Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambapo Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam kimekamilisha taratibu za kulipa faini ya shilingi milioni 30 na kumtoa gerezani Dr. Vincent Mashinji aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye baadaye alihamia Chama cha Mapinduzi CCM.
Akiongea baada ya kuachiwa huru, Dkt. Mashinji ameshukuru CCM kwa kulipa faini hiyo ili aendelee kutoa mchango wake katika ujenzi wa taifa, huku katibu wa NEC itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole akielezea azma ya chama chake kufanya jambo hilo.
Lakini leo by surprise nimeshangaa kuona kwamba wana CCM wameweza kujiunga kwa pamoja na kusaidia kulipa hiyo faini. Niwashukuru sana na inanipa faraja kwamba sasa niko kwenye chama dume tayari katika kutoa mchango wangu katika maendeleo ya taifa langu. Kwa kweli nawashukuru sana, asanteni sana wana CCM.
Na tulipewa nyaraka ya mahakama yenye muhuri mbichi wa mahakama, na baada ya hapo tulielekea hapa gereza la Segerea ambako tumekamilisha pia utaratibu, na napenda kuwatangazia kwamba ndugu Vincent Mashinji, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, yuko huru na sasa yuko tayari kuendelea kuchapa kazi ya Chama cha Mapinduzi na kupeleka maendeleo.
Kwa dakika chache, kwa sababu tulikuwa na ugeni, tulikuwa na mtu amewasilisha mchango wake. Chama cha ACT Wazalendo waliwasilisha mchango kama taasisi, kwa hiyo tukawa na mazungumzo nao kidogo, ndio maana tukachelewa.
Dkt.
Baada ya utangulizi huo,
Mashinji alitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 30 au kifungo cha miezi 5 jela.
tutakuwa na jambo moja tu mnalifahamu, lakini kubwa ambalo litazungumzwa ni kuhusu tumefikia wapi,
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado kinafanya jitihada ya kukusanya fedha ili kuwatoa gerezani viongozi 8 wa chama hicho.
tuko wapi na tunaelekea wapi. Kwa sababu ya muda, niombe nimkaribishe ndugu Lazaro Nyalandu, mwenyekiti wa kamati ndogo ya masuala mtambuka,
Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mwenyekiti wa Chadema Saidi Issa Mohamed na kaimu katibu mkuu wa chama hicho Kigaila Benson wamesema kwa kiasi kilichopatikana uongozi umependekeza kwanza kuwatoa viongozi watatu wa kike ambao ni Esther Matiko, Halima Mdee na Esther Bulaya.
aweze kuzungumza jambo, alafu atamkaribisha moja kwa moja makamu mwenyekiti au kaimu mwenyekiti wa chama. Hivi anaitwa kaimu?
Halima Mdee ambaye gharama yake ni shilingi milioni 40, tayari tumeshalipa.
Kaimu mwenyekiti wa chama kwa sasa ataweza sasa kuwasilisha ujumbe wetu.
Mheshimiwa Esther Matiko ambaye gharama yake ni shilingi milioni 30 tumeshalipa.
Karibu ndugu Nyalandu.
Na Mheshimiwa Esther Bulaya ambaye gharama yake ni shilingi milioni 30 tumeshalipa.
Ndugu wanahabari, nachukua nafasi hii
Tunaamini wanawake ni jeshi kubwa
kwanza kuwakaribisha tena kama alivyosema mkurugenzi wetu.
na tunatamani Halima Mdee, Esther Bulaya, Esther Matiko watoke ndani, kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa.
Hapajatokea na wakati wowote katika Tanzania ama katika historia ya nchi hii ambako mfumo wa utoaji haki wenyewe umepelekwa mahakamani na unahukumiwa.
Hapo jana hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Thomas Simba alihukumu viongozi hao waandamizi wa Chadema kulipa faini ya shilingi milioni 320 au kifungo cha miezi 5 jela.
The way justice is served is done. Na ni masikitiko makubwa sana kwa sisi tulio upinzani kuona kwamba katika hali ya kawaida mfumo tu.
Na tungali bado tukiangazia suala zima la siasa, mwenyekiti wa TLP Taifa Augustine Mrema amesema chama hicho kitaendelea kumuunga mkono Rais Dr. John Magufuli kwani kimeridhishwa na utendaji wa kazi zake katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Mrema amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akiongea na wanahabari kuhusiana na maandalizi ya mkutano mkuu wa chama hicho utakaofanyika Mei 5 mwaka huu.
Kutokana na uchapakazi wake, Halmashauri Kuu ya Taifa ya TLP iliyokutana siku hiyo kwamba hatutaweka mgombea urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Sisi TLP hatutaweka mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, na tukakubaliana kwa kauli moja kwamba tutamuunga mkono mwenyekiti wa taifa wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Sisi tulioiona kazi anayofanya Dr. Magufuli tulionekana ni vibaraka wa CCM, vikaragosi. Angalia vibaya, tukaonekana labda ni mamluki. Sisi sio mamluki, sisi ni wazalendo, sisi ni Watanzania tunaojua tumetoka wapi na tuko wapi na tunaenda wapi. Hatuwezi kufuata bendera, fuata upepo. Kile tunachokiamini ndio tutakachokisimamia.
na wala tuko hapa kumpendeza mtu.
Na katika hatua nyingine, Mrema amepongeza maamuzi ya Rais Magufuli kukutana na viongozi wa vyama vya siasa Ikulu jijini Dar es Salaam, hatua ambayo amesema inakuza demokrasia ya kweli na kuongeza ushirikiano wa vyama vya siasa.
Tukiweka kando siasa, baadhi ya abiria wa mabasi yaendayo mikoani wamesema huduma wanazopata kwenye mabasi ya luxury haziendani na nauli wanayolipa.
Wakizungumza na TBC, abiria hao wameiomba mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu LATRA kuyakagua magari hayo na kuwachukulia hatua. Dalin Saidi ana undani wa ripoti hii.
Kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi za jirani cha Ubungo jijini Dar es Salaam. TBC imefika hapa kujionea ubora wa huduma zinazotolewa kwenye mabasi ya abiria ya Luxury.
Ukiangalia limeandikwa luxury kwa nje na rangi ni nzuri sana, lakini ndani ni bovu. Mwaka mmoja nilikwenda Kigoma, kwa kweli ile basi lilikuwa ni bovu bovu, na ilifika mahali tulikuwa Dodoma pale, ilibidi moshi ilianza kutoka nyuma ya tairi, tairi ilianza kufuka moshi. Inaashiria kabisa kwamba luxury ilikuwa ni rangi na haikuwa inaakisi ule ukweli wa ndani.
Magari mengine yanajiita luxury, lakini unakuta madirisha yote yapo wazi, maupepo yanawapiga, vumbi, unafika hata ule luxury wenyewe hauuoni. Kwa hiyo na maoni yangu ni kwamba mamlaka husika Sumatra sijui Ultra wanaokagua haya magari kwa luxury na ambayo hayo kwa luxury wayatofautishe.
Ipi kauli ya chama cha kutetea haki za abiria?
Pengine hatujamfikia pale, kwa bahati nzuri umemfikia wewe akatoa malalamiko, inapaswa sisi utuelekeze kwamba basi fulani kuna abiria namba fulani ameketi, mkamuone.
Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu LATRA ikatoa ufafanuzi juu ya changamoto hiyo.
Na kupitia kwenye kanuni zetu zimetamka bayana kwamba mtu anapotoa huduma pasipo kuzingatia vigezo ni kosa kwa mujibu wa kanuni.
Dalin Saidi, TBC, Dar es Salaam.
Mabasi ya luxury imeandikwa vizuri, rangi nzuri.
Ukiingia ndani
hatari, niwahi kukata luxury hilo na kwenda kusafiri, kuta siti zimebanana, miguu mirefu, unajua. Safiri kwa shida sana.
Kwa hiyo pole, kwa kuna haja pia kuangazia, kwa sababu mtu anakuwa analipa nauli kubwa alafu na huduma pia anazopata ndani ya basi inakuwa ni tofauti na kile ambacho ametarajia.
Uzuri wa mkakasi sana ndani kipande cha mtu kwenye mabasi kama rangi nzuri, lakini ndani balaa.
Toba.
Tuende kwenye ukurasa mwingine. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ameziagiza taasisi zote nchini kuweka maji chirizi kando ya mashine za kuweka saini wakati wa kuingia na kutoka kazini na sehemu zote za mashine za kutolea fedha ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Waziri Ummy amesema hayo katika mahojiano maalum na mwandishi wa habari za afya wa TBC Agnes Mbapu na kubainisha kuwa Tanzania haijaripotiwa uwepo wa mgonjwa yeyote yule wa korona. Tupate ripoti kamili.
Ugonjwa wa korona ambao kitaalamu unajulikana kama COVID-19 mpaka sasa umeshaenea katika nchi 109, huku baadhi ya nchi za SADC zikiwa zimeguswa na ugonjwa huu. Kufuatia kasi ya ueneaji wa ugonjwa huu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu anatoa agizo.
Taasisi zote pia kufunga vitakasa mikono katika maeneo. Maana yake pale nitapokuta kwenye biometric mashine ya kuingia pale pale wanatakiwa kuweka kitakasa mikono. Lakini pia tunaendelea kusisitiza hata kwenye ATM machines pia na kwa kuweka hizi. Lakini pia nimeelekeza kwa shule za msingi na sekondari, makanisa na misikitini kuweka sehemu za kunawa mikono pamoja na vifaa vya kunawa mikono.
Hapa anazungumzia tetesi za Mtanzania aliyeambukizwa korona.
Taarifa tulizo nazo hadi sasa kama serikali hatujaweza kuthibitisha utaifa wa mtu huyo, na serikali kupitia wenzetu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa kupitia ubalozi wetu Abu Dhabi wamekuwa wakilifuatilia jambo hili toka jana jioni, na hadi sasa kwa kweli hakuna uthibitisho kwamba yupo Mtanzania ambaye amepata maambukizi ya virusi vya korona.
Waziri Ummy anabainisha mkakati wa serikali wa kupambana na ugonjwa huu.
Ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii, hususan bodaboda, kwa sababu hata hawa ambao wanapita pia katika mipaka isiyo rasmi wengi wanatumia bodaboda. Kwa hiyo ni kutoa elimu kwa bodaboda wao kujizuia kwanza kutobeba Wasafiri ambao wanapita katika njia ambazo sio rasmi mpakani, na tumeanza kutoa mafunzo kwa bodaboda, lakini pia tunataka tuwape na vizibao ambavyo watakuwa wanavaa, niulize mimi kuhusu corona au chukua hatua kuhusu corona.
Pia ameitaka jamii kubadili tabia, utamaduni na mazoea na kuchukua tahadhari zinazotolewa na wataalamu wa afya. Agnes Mbapu, TBC, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Agnes Mbapu. Corona, chukua tahadhari kuanzia nyumbani, usubiri mwito wa serikali.
Hakika.
Ujenzi wa soko la kimataifa Kisutu unatajwa kutoa fursa kwa wafanyabiashara jijini Dar es Salaam.
Mwandishi wa TBC Amini Mgeni ametembelea kuona maendeleo ya ujenzi huo unaotarajiwa kukamilika Agosti mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Bilioni 13.4 zinavyobadili muonekano wa soko la Kisutu na sasa litakuwa miongoni mwa masoko bora ya kupigiwa mfano katika ukanda wa Afrika Mashariki. Linajengwa katikati ya jiji la Dar es Salaam, eneo linalotajwa ndio kitovu cha uchumi wa jiji hili. Wafanyabiashara 633 wa soko la zamani wapo hapa kwa dharura na sasa wanajiandaa kufanya biashara katika soko litakalowaingiza kwenye ukurasa mwingine wa kisasa zaidi kwenye biashara za sokoni.
Ni kupata kwanza nafasi za kufanyia biashara, kwa sababu akatoka mtu hapa akaenda pale akakosa kwanza sehemu ya kufanyia biashara.
Mpangilio uliopo kwa kweli ni mzuri, ni mzuri kwa sababu tayari maamuzi yameshatoka, lakini matamaa yetu ilikuwa sisi tukae chini ya soko.
Soko letu ni la kisasa. Pia vile vile hata sisi wafanya biashara tunatakiwa tuwe na mitaji ya kisasa, kwa sababu hapa gharama iko chini katika ushuru wa serikali, na tunapotarajia kwenda kule itakuwa ushuru huko juu kulingana na ile mazingira na gharama kiujumla.
Ni soko litakalotosha wafanyabiashara 1500, wauzaji wa mboga, nafaka, matunda, bucha, machinjio ya kuku, mabenki, ukumbi wa mikutano pamoja na ofisi mbalimbali.
Na sisi wenyewe wafanyabiashara kwanza tuna matarajio makubwa ya kiushindani wa kibiashara kulingana na sura yenyewe ya soko la Kisutu. Soko la Kisutu ni soko la kimataifa ambalo tuna hivi karibuni tunategemea inawezekana mwishoni mwa mwaka huu tukaingia pale katika soko la kimataifa.
Huu ni mfano tu. Serikali kupitia TAMISEMI inatekeleza mradi mkubwa wa mfano wa masoko kama hili sehemu mbalimbali nchini ili kubadili kabisa taswira ya masoko yaliyopo sasa. Amini Mgeni, TBC.
Jeshi la polisi mkoani Katavi linamshikilia raia mmoja kutoka Burundi anayeishi katika kijiji cha Busongola, kata ya Bulamata, wilayani Tanganyika mkoani Katavi kwa kumiliki mtambo wa kutengeneza silaha aina ya gobore na risasi zake kinyume na taratibu, kanuni na sheria za nchi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Benjamin Kuzaga amewaambia waandishi wa habari mjini Mpanda kuwa mtuhumiwa huyo amekuwa akitengeneza silaha hizo na risasi zinazodaiwa kutumika kwenye vitendo vya kihalifu ikiwemo ujangili.
Mtu mmoja ambaye jina tunalihifadhi, huyu ni raia wa nchi ya Burundi. Tulimkamata kwa sababu ya taarifa tulizokuwa tumezipata kwamba anajihusisha na utengenezaji wa silaha haramu aina ya magobole ambayo anayotumia katika uwindaji wa wanyama pori. Sasa wakati wanampekua askari wa kikosi maalum ambacho kimeundwa katika mkoa huu wa Katavi kinachoshirikisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ndipo aliweza kukutwa akiwa na mtambo mmoja ambao anatumia kuyeyusha vyuma na baadaye kutengeneza haya magobole.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.